Tunataka tuzungumzie matatizo ya kutokupata haja ndogo. Tumezoea kwamba matatizo ya kutokupata haja ndogo huwa yanawapata watu wazima, wale ambao wenye umri mkubwa. Na tunapokuja kuchunguza zaidi tunagundua aidha kwa sababu ya umri mkubwa ama kutokana na matatizo ya tezi dume. Wazee wengi huwa wanakabiliwa na hiyo tatizo la tezi dume, huwapelekea kutokupata haja ndogo vizuri. Lakini kwa sasa hivi tunavyoona tatizo la kutokupata haja ndogo vizuri hata kwa vijana, yaani tunazungumzia wenye umri mdogo, nao wanakuwa na changamoto hizo. Sasa tukaona hapana, kutokana na watu ambao tunaohudumia na kesi ambazo tunazokutana nazo, tukaona wacha na leo tulete hii somo ama darasa ambalo linawezekana likawa na msaada kwa wale ambao wenye hizo changamoto. Sasa tunataka tuzungumzie watu ambao wenye shida ya kutokupata haja ndogo. Embu watumie vitu vitatu ama tunazungumzia mimea ya aina tatu. Inawezekana ndani yake ikawa na msaada, kwa sababu wengi ambao tumeweza kuwahudumia wamekaa vizuri. Sasa tunaona hapana, wacha tujaribu kushare na wale ambao wenye hizi changamoto nao waweze kuondokana na hiyo dhiki. Hatumalizi tiba yote, lakini kwa msaada zaidi unaweza ukaanza na vitu hivi vifuatavyo. Hebu chukua mbegu ya parachichi, isage, pata ule unga wake. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, chukua makweme. Kweme nayo natakiwa uipate uisage, aidha unaweza ukasaga pamoja. Ni ya tatu, chukua mbegu za muhembe, yani mbegu za hembe. Embe iliyoiva au mbichi, mbegu yake ya ndani ile chukua, zisage pamoja na hizi zote tatu, zisage pamoja, pata ule unga wake, kisha tumia kwenye maji ya moto asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, kwa kipindi cha muda wa siku 10 ama 15. Hata ukienda nayo kwa mwezi mzima sio tatizo. Mabadiliko makubwa utayaona, kwa sababu ni sehemu moja nzuri sana ya kuweza kuondoa tatizo. Yaani ni sehemu ya tiba ambapo kazi yake kubwa kuondoa hiyo shida ya aidha kama ni uvimbe ama kama ulishapata. Inawezekana hapo sasa tunadili na nini? Tunadili na kama kuna uvimba wa hiyo tezi dume, itaenda kuondoa huo uvimbe. Lakini inawezekana unashindwa kupata haja ndogo vizuri kwa sababu aidha umepata maambukizi ikatengeneza uvimbe ama ikatengeneza vitu vidogo vidogo kwenye njia ya haja ndogo kupelekea kushindwa kujisaidia vizuri, basi itaondoa hiyo hali. Lakini pia unawezekana una tatizo la ile UTI, wanaita urinary tract infection ambayo wanasema ni maambukizi kwenye njia ya mkojo. Sasa hii tiba inaenda inaondoa, tunasema inaenda inaondoa hiyo shida ambayo ina kama ni maambukizi, kama kuna bakteria ama kuna uvimbe, inaenda inaondoa kabisa na unarudi kwenye hali ya kawaida. Basi kama tulivyokuelekeza, unaweza kutumia kwa muda siku 10, na ukiona kwamba umetumia kuna mabadiliko kidogo umeyapata, na ama hujapata mabadiliko kabisa, kwa sababu watu wamegawanyika kwenye makundi manne. Wale ambao wanatawaliwa magrupu ya damu wanajua kwamba kila grupu inategemea na tiba ambayo inapokea kwenye hiyo grupu. Sasa wewe ambaye inawezekana grupu yako inawezekana haiko sawa na hii ambayo tumekuelekeza, kama tulivyoeleza kule mwanzo kwamba kuna tiba zaidi ya hii moja, lakini tumekupatia hii ili iwe ni tiba ya sehemu ya kwanza ya matibabu, na ukiona kwamba umefaidika ama kufaidika, nipigie namba yangu, naanza na alama kujumlisha 255 745 900 600. Hii yote ni kwa ajili ya kuweza kukusaidia na ili uweze kuondokana na changamoto mbalimbali. Basi labda nikukumbushe tu kwamba inawezekana ni mara yako ya kwanza kuangalia kipindi hiki. Mimi ni mtaalamu wa tiba ya mimea, na kama una changamoto zozote nakukaribisha sana tukuhudumie. Nikutakie siku njema ama nikutakie afya njema. Nikusii sana usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili mradi uweze kupata vipindi vingi ambavyo tumeviandaa kwa ajili ya changamoto zinazokusumbua. Bye bye.